Safi.
Inasemaje?
Inasema lau kama wangalikuwapo humo mbinguni na ardhini waungu wengine isipokuwa Mwenyezi Mungu, bila shaka zingekaribia hizo mbingu,
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Zingeharibika hizo mbingu.
zingeharibika hizo mbingu na ardhi.
Ndiyo.
Na ametakasika Mwenyezi Mungu.
Tulia. Mwenyezi Mungu anasema lau kama kungelikuwa na waungu wengine zaidi ya Mungu mmoja katika mbingu na ardhi, basi hizo mbingu zingeonekana jinsi zitakavyoharibika. Lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja, basi mambo yake yote yamekamilika katika njia iliyo safi kabisa na njia ya kupendeza. Ndio Mwenyezi Mungu anasemaje kwenye 21:25 hapo mwalimu?
21:25 Qur'ani, bismillahir rahmanir rahim, nasema na hatukukutuma
Ndiyo. Hatukumtuma mtume yote kabla yako.
kabla yako yoyote, ila tulimfunulia ya kwamba hakuna abuduye kwa haki ila mimi.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ila tulia. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad ya kwamba hakutuma mtume yote kabla yake yeye Nabii Muhammad, ila walifunuliwa kwamba Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja tu. Hii ndio ibada ama hii ndio ufunuo aliofunuliwa Mtume Muhammad pale alipoitwa na Mwenyezi Mungu ya kwamba yeye Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu mmoja wa peke yake. Je, dalili ya kuwepo Mungu duniani ama kuwepo Mungu, yani Mungu yupo na mambo yake yanaendelea duniani, ni dalili ipi? Qur'ani sura 3 aya 190
390 Qur'ani, bismillahir rahmanir rahim. Kwa wale wenye kuandika niko pale mwalimu, bismillahir rahmanir rahim. Nasema katika kuumbwa kwa mbingu na ardhi na mpatano wa usiku na mchana ziko hoja za kuonyesha kuwapo Mwenyezi Mungu mmoja tu.
inasemaje? Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Katika kuumbwa mbingu na ardhi na mpatano usiku na mchana ziko hoja za kuonesha kuwepo Mwenyezi Mungu mmoja tu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu yupo na Mwenyezi Mungu ni mmoja. Katika dalili za kuonesha Mungu yupo ni katika hali ya kuumbwa mbingu na ardhi. Leo tunaona jinsi mbingu ilivyo na tunaona ardhi jinsi ilivyo, na pia vile vile mfatano usiku na mchana pia vile vile ni dalili tosha ya kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Na hii ndio jambo ambalo kwamba tumekuja kuliweka wazi ya kwamba Mungu yupo, na dalili za kuwepo Mungu kwanza ni kuwepo usiku na mchana, na pia vile vile kupatikaniwa usiku na mchana, na pia vile vile katika kuumbwa mbingu na ardhi. Je, huyu Mungu ndiye Mungu alimtokea Musa katika mlima wa Sinai au ni Mungu mwingine? Kutoka 21, niguse andiko mbili nipatie walimu wengine wasalimiane salimiane kidogo.
Kutoka 21, kwa wale wenye kuandika kitabu cha Kutoka mstari wake ni wa kwa 21.
Ehe. Ndio.
Safi, niko pale, nasema Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Akasemaje? Ehe. Katika nini? Usifanye nini?
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Ila Mwenyezi Mungu anamwambia Musa, ewe Musa, mimi ndio Bwana Mungu wako niliyekutoa wewe Musa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Ewe Musa, usiwe na miungu mingine ila mimi, usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa hivyo Mungu anamwambia Musa, ewe Musa, mimi ndiye Bwana Mungu wako. Habari zenu wazee. Vipi lakini ni wapi tumeonana ndugu yangu? Ni wapi tumekutana bana? Vipi, mimi naitwa Abubakar. Naitwa Abubakar, unaitwa nani?
Naitwa Victor.
Victor Wanyama ama Victor?
Ingine ilikuwa katika wanadamu wote wametumwa na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ametumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ile umati wa binadamu wote wawe kumpata Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ndugu zangu ambaye waliokuwa tumetoka katika pamoja Adam, ndugu yangu zote katika Adam, kwa hakika sisi Waislamu tunawapenda ndugu zetu ambaye tuko pamoja waliotoka katika Adam. Kwanza ili ieleweke ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitumwa katika watu wote, na Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani 3:64, anasemaje mwalimu? Upo msomaji? Upo?
Ndipo mwalimu wangu.
Awacho niya ni wan jo-Islam Nyasaye ooro jaote miluongo ni Muhammad gi buk miluongo ni Quran Al-Karim. Ooro jaote miluongo ni Muhammad Kuom chwech duto moa kuom Adam, ma onge ni ok en mar jo-Islam kende, en mar chwech duto miluongo ni Adam. Omiyo arwako owetwa ma Adam ni wabi wawinjuru wach mar Nyasaye. Apenje buk mar Quran 364, 364, nasemaje?
364 Qur'an, bismillahir rahmanir rahim. Nasema, sema enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu,
Nasemaje? Taratibu nafundisha. Sema wachi, sema mano Kiswahili Kidholuo wachi. Tuendelee mwalimu.
enyi watu
Nyinyi watu
mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu,
muliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, unji momi buk mar Ruoth Nyasaye. Maanake kuna baadhi ya watu waliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Tuendelee mwalimu.
Mayahudi na Manaswara,
Mayahudi na Manasara. Yani wacho maler niya, wan gi jok manomi buk ma jo-Yahudi kod jo-Nasara. Jo-Nasara wang'eyo ni gin joma chal nade? Twende mwalimu.
njooni katika neno lililo sawa
Njooni katika neno lilo sawa, biuru e wach machal, twende baina yetu na baina yenyu.
baina yetu na baina yenu,
Biuru e wach machal kod marwa ni mwasomo ka. Njooni katika neno iliyo sawa baina yetu. Twende mwalimu, malizia.
ya kwamba tusimwabudu yoyote
Ya kwamba tusimuabudu yoyote kikwa taratibu mwalimu, ya kwamba tusimuabudu yoyote ni mar niya kik walam gimoro gi kiawa, kik walam gimoro gi kiawa. Mano Quran 364. Twende mwalimu.
ila Mwenyezi Mungu.
Ila Mwenyezi Mungu, mapana Ruoth Nyasaye. Twende, hiyo imetuonesha katika Qur'an. Na ukimalizia chini kidogo, teremka, inasemaje?
Inaendelea kusema wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote,
Wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote. Ni kik walam Nyasaye gi kiawa. Mano nyisowa e buk mar Qur'an. Omiyo warwako wetewa mantie machiegni ni gimwasomo kae en e kindwa kod ng'at mantie machiegni mondo wang'e adier nikech piny obago ji. Hiyo malizia mwalimu.
Wala baadhi yetu
Wala baadhi yetu
tusiwafanye wengine kuwa waungu
ni e kindwa wawegi, kik wakaw jok moko mondo wakawgi ni gin nyiseche. E kindwa wawegi kik wakaw jok moko mondo wakawgi ni gin nyiseche. Tweteremka
badala yake Mwenyezi Mungu,
badala yake Mwenyezi Mungu. Kik wakaw gimachielo walam mok en Nyasaye mochweyo piny gi polo ni mane mwalam. Mano momiyo warwakou ni waduto wabeduru e wach achiel. Memalizia mwalimu?
Au pamoja na Mwenyezi Mungu.
Au sije tukamshirikisha Mwenyezi Mungu na jambo lolote. Kik wakaw Nyasaye twariwo gi gimoro machielo. Mano luwore gi Qur'an 364. Malizia.
Wakikengeuka,
Wakigeuka kagilokore,
wakikengeuka,
wakigeuka, kagilokore, semeni, wachuru, semeni, wachuri, shuhudieni
semeni, shuhudieni, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu.
ya kuwa sisi ni Waislamu. Ni nini Uislamu? Uislamu Yesu ametufikishia akituelezea ni nini Uislamu. Tafsiri yake namuuliza Bwana Yesu amesema katika Luka 10:5, amesemaje?
Luka 10:5, Luka kwa wale wenye kuandika Luka 10:5, niko pale mwalimu wangu.
Anasemaje?
Nasema, na nyumba yoyote
Twende. Ni dhoot moro amora, nyumba yoyote, ot moro amora mudonje,
mtakayoingia, semeni kwanza,
semeni kwanza amani iwe nyumbani humo.
amani iwe nyumbani humu.
Manyiso niya, Unapoita yule ni Mwislamu, unamuita ni mtu wa amani, mnyenyekevu. Ni kweli mwalimu aliyoanza alianza na habari ya Mwenyezi Mungu mmoja. Niwaambie Ruoth Nyasaye achiel ambaye Mwenyezi Mungu Mtume Muhammad ametufikishia ujumbe akitufahamisha ya kuwa ili kuna watu, baadhi ya watu waliopata kitabu. Nawakaribisha kwa kiti hapo mama.
Njoo salimie mamangu.
Njoo wasalimia mama hapo.
Najua huyu ni mamangu. Habari yako mamangu?
Salimia mama.
Habari yako mamangu?
Karibisha mama.
Kidogo usalimie. Msalimie mzee wangu.
Naam.
Kidogo tukaa hapa mamangu.
Ameenda, amefurahi mama.
Haya. Sawa.
Hii imetuonyesha wazi ya kuwa tunauliza katika Qur'an, Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufikishia ujumbe katika Qur'ani 112:1, anasemaje?
112.
Moja.
Aya yake ni ya kwanza inasema bismillahirrahmanirrahim. Inasema sema
Sema, anaambiwa Muhammad sema, wachi sema
sema yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja tu.
yeye ni Mwenyezi Mungu ni mmoja tu. Hiyo ni Qur'an al-Karim, ambaye Qur'an haina shaka, haina dot. Hapo anasema Muhammad, anamwambia sema, anaambiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam aje atufundishe mondo bio puonjwa ni wachi en mana Ruoth Nyasaye achiel kende. Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Mane momiyo wachung' kae nikech wachogo ji nyang'eng'a. Ji okia kumochome. Mane momiyo wawacho niya, Nyasaye en achiel mochwe piny gi polo, ni emonego walam. Ndugu yangu huko mwalimu, wewe mwalimu
Nipo mwalimu wangu.
huko nafikiria nataka tukaribishe watu.
Naam.
Tunataka tukaribishe watu. Sasa ni saa imeenda, lakini tutakaribisha watu. Kabla tujakaribisha watu, hebu tuende kwa Kumbukumbu 5:7.
Ni kweli.
Kumbukumbu la Taurati, Taurati 5:7 inasemaje mwalimu?
Kumbukumbu ya Taurati 5:7, Kumbukumbu ya Taurati kwa wale wenye kuandika.
5:7 inasemaje? Naam, inasemaje?
Wacha nikukamatie moja kwa moja 5:7 Kumbukumbu ya Taurati.
Wacho nango inasemaje?
Safi, nasema Kumbukumbu ya Taurati 5:7 nasema
Rapar mar chik 5:7 matindo wacho inasemaje?
usiwe na miungu mingine
Inasema ya kuwa usiwe na Mungu mwingine, kik ibed gi Nyasaye moro amora. Twende ila mimi.
ila mimi.
Hiyo inatuonyesha wazi Qur'ani inaposema ya kuwa tuwe na Mungu mmoja, na Biblia pia Mungu anamwelezea Musa, anaambia waelezee msiwe na Mungu mwingine ila mimi. Hiyo imetueleza ya kuwa manake mimi na ndugu wengi, na ndugu yangu nataka viazi.
Karibu.
Asante. Habari, swali gani unaweza kuuliza habari ya Mwenyezi Mungu? We mimi ni Mwislamu na kukaribisha katika Uislamu, unaonaje?
Asante.
Asante. Kwa nini iwe asante na usiona muogopa Mungu?
Mungu siwezi kumwogopa.
Umuogope Mungu. Maana wewe Mungu ndiye anakuogopa.
Kuna maneno tofauti ya kuna Mungu huwezi muogopa. Mungu inafaa umpatie heshima.
Basi ndio nilikuwa natafuta. Onesha wewe leo umetuelezea ya kuwa Mungu lazima umpe nini?
Heshima.
Heshima. Upo mwalimu?
Nipo mwalimu wangu, nipo.
Upo msomaji? Mathayo 11:29 inasemaje?
11:29 Mathayo mtozo ushuru unasema, Mathayo mtozo ushuru inasema kwa wale wenye kuandika 11:29 anasema jitieni nira yangu
Inasemaje? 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 Jitieni nira yangu.
mjifunze kwangu,
Ngoja kwanza, mwalimu, enda taratibu. Jitieni nira yangu. Kabila gani wewe?
Mimi ni Mluhya.
Wewe Mluhya, unajua maana kujitia nira?
Eh.
Ndio. Twende
mjifunze kwangu.
mujifunze kwangu. Yesu anasema baada ya kuweka nira zako kwako, ujifunze kwa nani? Kwake.
Twende mwalimu.
Kwa kuwa mimi
Kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Ya kuwa Yesu anasema ni nini?
Mwenye
Wampenda?
Nampenda.
Umekubali kunipata?
Ndiyo,
Tuwe pamoja.
ndiyo,
Ha?
ndiyo,
Sasa basi kaulize enda pale unini, tuwe pamoja dakika moja tu, ama tuanze na mic hapa hapa, pata nyuma yangu. Eh? Ongea tu. Huko kwa biashara kweli, lakini hapa kwa biashara pia unaweza kupiga shahada tu. Mwalimu hajui shahada. 17:3 Yohana
17:3 Yohana kwa wale wenye kuandika inasema, na uzima wa milele
inasemaje? Inasema uzima wa milele ndio huu, ndio wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo aliyotumwa.
ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Umekubaliana na hiyo
Habari yako dada? Kidogo tu.
ndiyo,
Njoo salimie.
Sasa tuwe pamoja. Abakar vipi? Ataka tuwe pamoja, wasemaji? Yuko tayari yeye? Huyo hata tayari atakuja tu. Mpe maiki nyingine. Sasa utainua kidole moja juu.
ndiyo.
Ainua kidole moja juu hivi. Onesha kwanza, shika tu mic, usiogope bwana, wewe ni mwanaume, shika mic na mkono wa kushoto. Ndio, sawa, shika mic tu wewe uzungumze. Ha? Uko sawa. Aya, ashhadu.
Sawa, niko sawa.
Sema ashhadu an la ilaha illa Allah.
Ashhadu an la ilaha illa.
Sema tu la. Taratibu tamsalimishia hapa taratibu, maanake mpaka zoe, lakini atakubali, tamsilimisha baada ya muadhara inshallah. Ndugu zangu, mwalimu upo? Upo? Upo?
Nipo safi, nipo kabisa,
Upo kweli? Nipo. Upo kweli?
nipo.
Haya ni unauliza hapo Mathayo 11, rudia tu 29.
Mathayo 11:29 inasema, jitieni nira yangu
Inasemaje? Jitieni nira yangu na mujifunze kwangu, kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
na ujifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Rwakuru lodena, puonjreuru kuoma nikech amuol kendo an gi kwe. Paro nang'o? Yesu wacho ni miriambo koso wacho adier?
Owacho adier.
Owacho adier. Ineno
Eh?
mwalimu upo?
Nipo mwalimu wangu.
Hapo.
Ah, safi mwalimu, receiver ndo kidogo.
Yohana 10 inasemaje?
Yohana 17:3 kwa wale wenye kuandika inasema, na uzima wa milele
Semaje? Rudia.
inasema, na uzima wa milele
Ndiyo uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo Juma Ayubu.
ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Ayubu ngapi ngapi mwalimu wangu?
Habari ya Ayubu, Ayubu hapa yapita nindiko wacho niya Yohana gari eri adek matindo yudo ngima mochwere nyaka Nyasaye achiel. Iparo nang'o? Dwoka dwoka kanyo